Na kitu cha tatu ambacho Paulo anakitamani sana kwa mwanae akionyeshe katika huduma yake ni ile inaitwa kufundisha, teaching. Bwana asifiwe. Teaching au kufundisha katika kuangalia na hata kusikiliza. Kuna wakati mwingine huwa tunasimama hapa na mtu anasema ngoja nihubiri, lakini ukifuatilia anafundisha, au anasema acha nifundishe, lakini anahubiri. Wapi tunaweza tukatofautisha kuhubiri na kufundisha? There is a narrow distinction katika kuhubiri na kufundisha. Lakini kwenye eneo la kufundisha kuna kitu zaidi. Kuna kitu zaidi. Hiki kitu mfundishaji anaweza kaenda ndani zaidi ya mhubiri. Haimaanishi mhubiri hawezi akaenda ndani, lakini ile approach na namna ambavyo ana deliver kila anachofundisha na maandalizi yake, lakini eneo la kufundisha linaenda ndani zaidi. Sasa sielewi wahadhiri huko, nishawahi kusikia mhadhiri mmoja anatumwa anasema, nimeanza kuwahubiria mwishowe. Anafundisha lakini nimeanza kuwahubiria. Sasa sijui kufundisha na kuhubiri unaweza ukaona kuna kautofauti kadogo sana, kwa sababu unaweza ukawa unahubiri lakini kumbe kuna namna unafundisha, kuna kuhubiri, ila tofauti yake kuna neno ambalo Paulo analitumia katika lugha ya asili, anasema didaskalia. Hii inamaanisha katika ufundishaji unaenda deeper than preaching. Na hii katika msisitizo wake inaenda kuchukua kitu ambacho katika kufuatilia nimekutana nacho kinaitwa katekitiko. Hii kuna neno katekisimu na mafundisho yake yale. Hii inamaanisha yale maelekezo ya kwenye mafundisho ya kipaimara au ubatizo, huwa kuna msisitizo. Watu tunapowaandaa kubatizwa au kufanyiwa kipaimara confirmation, huwa kuna mafundisho. Hata saizi ukienda kwenye madarasa kuna msisitizo, tunasisitiza. Kwa hivyo these are instruction given in preparation for Christian baptism or confirmation. Sasa tunapozungumza juu ya teaching, tunatakiwa tujipime sasa sisi kama watu wa Mungu ambao tumemwamini Yesu. Swali ni kwamba tunapozungumza juu ya kukua katika kumjua Mungu, mambo haya ambayo Timotheo ameagizwa na baba yake wa kiroho yanaweza yakaonekana kwetu katika ibada tunazozifanya kwenye kwaya, kwenye fellowships, kwenye ibada za nyumbani. Je, kuna mafundisho na kuna usomaji wa maandiko ambao unaelekezwa?